Leo naenda kuelekeza namna nzuri ya kuunganisha sauti kwenye sabufa lako ama TV ama redio ya aina yoyote ukiwa unatumia deki nyumbani mwako. Na lengo la kuelekeza hii video leo ni kuhusu jambo moja. Watu wengi huwa wananiletea vitu vyao, wanalalamika kwamba labda redio yake upande mmoja wa tweeter, zile speaker ndogo haiimbi. Mfano shangaa utasema tweeter inaimba moja, tweeter moja haimbi. Umeona? Kwa hiyo naenda kuelekeza kwa nini nakuwa hivyo. Cha kwanza kabisa lazima ujue kwenye deki yako na sabufa kuna sehemu za muhimu sana ni tatu za kuchomeka nyaya zako za AV. Sehemu ya kwanza inakuwa ni video na sehemu mbili zilizobakia ni za audio ambayo inakuwa left na right. Kwa hiyo hizo sehemu tatu ukizichanganya tu unaweza ikawa yako sabufa lako lisimbe vizuri. Kwa mfano hapa mimi nataka kuonesha. Kwa mfano ukija hii ni mfano wa AV. AV zangu ndani nichomeke hapa muone. Cha kwanza kabisa kwenye deki lazima uangalie sehemu sahihi za kuchomeka. Deki itaki na matundu mengi sana, lakini kuna sehemu sahihi za kuchomeka AV zako. Sehemu ya kwanza kabisa lazima uangalie shimo la njano, lekundu na leupe. Kwa hiyo haya matundu, deki zingine zina matundu jeupe na nyekundu, yanakuwa na matundu mengi. Sasa matundu sahihi ni yapi? Kwa lazima uangalie deki yako upande wa chini. Upande wa chini ni lazima hiyo imeandikwa audio. Kama neno litakuwa linaonekana hapa, neno audio ili hapa linaonekana vizuri kabisa hapo nadhani audio. Kwa hiyo hii audio ndio sehemu ya kuchomeka wewe nani AV zako. Ukija kuchomeka kwenye mashimo mawili lazima kuchomeka kwenye mashimo mengine mbali yale kwa audio, left na right. Left na right ni lazima tu nani yako isiweze kuimba sabufa lako ama redio yako. Kwa hiyo ukifanya wewe unaenda kwenye yale mashimo ambayo yameandikwa audio unachomeka yote mawili. Ukichomeka waya moja, ina maana spika zako za tweeter zile ambazo nimekuelekeza hizi, ukichomeka waya moja ina maana itaimba moja. Kwa hiyo ni lazima uchomeke waya mbili ili hizi tweeter zako ziimbe zote mbili. Ziimbe zote mbili. Kwa hiyo hapo ndo nimeelekeza namna sehemu za kuchomeka upande wa deki. Na ukija upande wa sabufa lako, hizi nyaya ambazo umezichomoa sasa kwenye deki, unaangalia upande ambao umeandikwa input au audio in, au mwingine tu input au audio in. Kwa hiyo hizi nyaya mbili, kwa mfano sabufa yangu hapa limeandikwa hii hapa audio in, na kwenyewe ni lazima uje kuchomeka nyaya zote mbili, unachomeka hapa na hapa, unachomeka hivi kama vile nimechomeka mimi hapo, maana sabufa yangu linaanza kuimba kuongea hivi. Usipochomeka waya zote mbili hapa, ina maana tweeter zako napo ukichomeka waya moja, ina maana tweeter yako itaimba moja. Ukichomeka mbili, ina maana tweeter zako zile zitaimba zote mbili. Umeona? Na sehemu nyingine, alafu sehemu ambayo imeandikwa output, audio output, ndiyo ambayo unaenda kuchomeka tweeter zako zote mbili. Kwa mfano mimi hapa na tweeter zangu ya kwanza naichomeka hapa, naichomeka hapa hivyo.
Sina tumaini la kuishi katika huu ulimwengu. Hapana, pata picha ya mtoto wangu, na hii ndoto yangu lazima uweze kuikamilisha.
Hakuna sababu kwa mimi kuishi kwa vyovyote. Kama mimi nitaweza kuendelea kuwepo katika hii dunia ama nitakufa, tafadhali mpatie mtoto wangu hichi kitabu. Kitabu hiki aliachiwa Dr. Yon Hakso aje ampatie yule mtoto, lakini bahati mbaya Yon Hakso ambaye ni baba yake na yule binti naye akauawa.
Kama mnavyoona hapa, hii ndio njia sahihi ya kuunganisha nyaya zako kwenye sabufa.
Kwa hiyo jamaa akawa hajui chochote. Basi Ali akachukua pikipiki haraka haraka.
Cha kwanza unazingatia input na upande wa sabufa lako, sehemu ya output ndio unachomeka AV zako.
Kumbe baba yake na mama yake walikufa kwa ajili ya bibi yake, na ndio maana babu hakutaka kusema ukweli, kumwambia historia ya maisha ya bosi wake. Chali akamfuata babu.
Na masabufa mengine huwa maeneo kama hapa input na output wanaweka sehemu moja.
Ah, umefika hapa? Who is daktari?
Yaani shangaa juu ni input, chini ni output. Umeona? Kwa hiyo kwa namna hiyo ni lazima ufuate hizi nyaya zako ziende sehemu ya input zikae input, na sehemu ya output uchomeke tuta zako. Lazima usome. Ukikosea tu kuchomeka input kwenye sehemu ya output uchomeka input, ina maana inaweza kaimba speaker yako hiyo moja. Umeona, kaimba speaker yako moja, na ukaona kama sabufa yako labda redio yako ina shida, kumbe hamna, umekosea tu kuchomeka nyaya zako. Na hii nyaya ya tatu ambayo nimekuambia ni hii ya njano, unaenda kuangalia sehemu ambayo imeandikwa video kwenye deki yako, video unachomeka. Alafu huu waya mwingine unaenda kupeleka, unaenda kuchomeka upande kwenye TV yako sasa. Unaenda. Kwa hiyo hivi ndio njia sahihi ya kupanga nyaya zako vizuri za sabufa yako na deki hivyo. Kwa hiyo mimi jina langu naitwa Kenny Ali. Usisahau kusubscribe my channel ili uendelee kunisupport.